Madani ya Sudani, Qatar FC ya Uganda, KMKM ya Tanzania, ASPA FC, kuna Vitesse FC, ASPSI kuna ASPSI, sawa bwana, alafu kuna Amadou Diallo, hawa wanatokea Ivory Coast, kuna The Panthers FC, alafu kuna Nations FC, hawa wanatokea Ghana, Hafia, kuna UDIB, FC Diara, AS Douanes, AS Zam, El Kanemi Warriors wanatokea Nigeria, Shooting Stars FC hawa wanatokea Nigeria pia, Diambars FC hawa wanatokea Senegal, East End Lions FC, alafu kuna ES Dezahiris hawa wanatokea Tunisia. Sasa hizo ndo timu ambazo Singida Black Stars atakutana na timu mojawapo kati ya hizo. Singida Black Stars. Maana yake moja kwa moja ukimtazama kwa upande wa Singida tunasema ni lazima apambane hapo ili kuhakikisha kabisa kwamba anafanikiwa zaidi kwenye kutoboa. Sasa Singida maana yake unaangalia kwa aina ya timu ambayo wako nayo. Hawana timu mbaya Singida Black Stars kusema ukweli, wana timu nzuri. Unaangalia aina ya usajili ambao kimsingi walioweza kuufanya, which tunasema ni usajili mzuri ambao binafsi unaweza ukawanyanyua kwenye hiki kikombe na kuwapeleka pia katika raundi ya pili, kwa sababu huwa tunasema kwenye namna ya uchezaji, maanake kwenye hizi safari unasema unaanzia katika raundi ya awali, sawa, ambayo ndio preliminary, ambao hapo utacheza mechi mbili, kwa maana kwamba utacheza nyumbani pamoja na ugenini. Hilo ni la kwanza, sawa, ambapo mshindi wa jumla ataenda katika raundi ya pili. Katika ile raundi ya pili sasa, na hapo pia vile vile utacheza mechi mbili, utacheza nyumbani, utacheza pamoja na ugenini. Baada ya hapo sasa, mshindi wa jumla ndiye ambaye moja kwa moja atakaye kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukimtazama safari ya mwanetu wa Singida Black Stars, maana yake unasema safari ya Singida Black Stars maana yake ndani yake inahitajika maombi makubwa zaidi kama Watanzania, kwa maana kwamba kama plani ya Watanzania ni kuhakikisha timu zetu zinaendelea kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, lakini pia sio tu kufanya vizuri, zifike mbali zaidi, kwa maana kwamba kutoka katika raundi hizi preliminary raundi, sawa, kutoka preliminary raundi, lakini pia vile vile na kwenda mpaka katika raundi hatua ya makundi, tunasema tunahitajika zaidi maombi ya kutosha kweli kweli. So for me nikijaribu kuangalia kwa upande moja kwa moja wa Singida Black Stars, naona kabisa kwamba mpinzani yoyote ambaye Singida Black Stars ikitokea wakapangwa naye, I believe wanaweza wakamuhendo, kwa sababu ukiangalia wana wachezaji kina Jonathan Sowah wako pale, wana watu kama kina Nzau wako pale, wachezaji wazuri wenye daraja ya juu, wanaweza wakawavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini pia vile vile unaangalia wachezaji wengine ambao wako nao kina Lade Kijuma cha Sambi ambao kimsingi wamewasajili, maana yake moja kwa moja tunasema wana timu ambayo inaweza ikawanyanyua zaidi kwa upande wa Singida Black Stars. Lakini pia vile vile ukiachana kwa upande wa kina Singida, pia vile vile kuna wanetu wa Yanga na Simba, ambao Yanga na Simba maana yake hao ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake hapo napaswa kuweza kuelewana very clear. Simba na Yanga na wao wanaanzia preliminary round ambapo pia kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuna madaraja pia ambayo yamewekwa. Kuna zile, kwa maana kuna level ya kwanza, kuna level ya pili, kuna level ya tatu, kuna level ya nne mpaka ya tano. Sasa kwenye Champions League ipo kama ifuatavyo. Kuna timu tatu pekee ndizo ambazo kimsingi wao wataanzia raundi ya pili, ambapo ni Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, ukipenda waite Taraji, sawa, alafu kuna RS Berkane. Hawa moja kwa moja wataanzia raundi ya pili, sawa. Ala, hiyo ndio level ya kwanza. Alafu nakuja kwenye level ya pili. Level ya pili ndio kuna timu 10 pale. Kuna Petro Atletico de Luanda, kuna Orlando Pirates, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Zamalek, kuna Pyramids, kuna Al Hilal, kuna ASEC Mimosas, Stade Malien na MC Alger. Manake Simba na Yanga wao hawawezi kukutana.
Kwa sababu wote wapo katika level moja, nasema ile level ya pili, maanake hawa hawawezi kukutana. Sasa kuna ile level ya tatu ambayo